Safari yangu Mr. Reporter kama kawaida ni kuhakikisha na kuletea yale unayotakiwa kuyafahamu kutoka sehemu tofauti tofauti, na leo mguu wangu umekuja mpaka kata ya Ifucha kwenye daraja ambalo lilikuwa hapo mwanzo linaleta adha kubwa sana kwa wananchi, hasa wanaotoka huku na wanaokwenda huku, kwa sababu palikuwa hapapitiki. Lakini kwa sasa hivi daraja kama unavyoliona hapa, ni watu sasa hivi wanapita, hata unaweza kulala, wengine unaweza kusema hata ukaanikia mpunga ama mahindi, na hii yote ni kwa sababu ya Mheshimiwa Diwani Rose, na hili daraja linaitwa maarufu kama daraja la Rose. Sasa tunataka tufahamu ni jinsi gani aliweza kupata fedha na mpaka akasimamia hili daraja na adha zikapungua kwa wananchi.
Nilipata pesa kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye aliridhia pesa hizo zije zitujengee daraja hili, lakini ni msukumo pia kutoka kwa mbunge wetu Mheshimiwa Adamson Emmanuel Mwakasaka. Kwa hiyo mimi ni mshukuru tu sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kiasi cha shilingi milioni 149,073,000 kuja kutujengea daraja Wanaifucha. Na daraja hili halitusaidii Wanaifucha tu, bali linawasaidia hata watu wa wilaya ya Uyui, watu wa Kinamagi wengi sana, Kigwa Ukondamoyo, wengi wao wanapita eneo hili la daraja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana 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 sana, tunamshukuru sana.
Haikuwa kazi rahisi mpaka daraja ilikuwa hivi. Hebu ungetupa historia kidogo, ilikuwaje kuwaje mpaka daraja hili likakamilika na kwa muda gani?
Daraja hili limekamilika kwa muda wa miezi 6. Na kwa kweli haikuwa kazi rahisi kwa sababu pesa inavotoka kila mheshimiwa diwani anahitaji pesa ile iende kwenye kata yake ikafanye jambo fulani. Kwa hiyo ilipokuja pesa hii kwa kweli tulikuwa tulivutana vutana kidogo mpaka kiasi kwamba alikuwepo katibu wetu wa wilaya, ilibidi ampigie mheshimiwa mbunge akimuuliza kwamba mgawanyo wa pesa hii utakwenda vipi. Mheshimiwa mbunge akamwambia pesa hiyo mheshimiwa waziri amesema iende ikakamilishe mradi mmoja au miradi miwili. Kwa hiyo sasa kwa maamuzi yaliyopo kule kata ya Ifucha kuna adha pale, watu wanasumbuka, wanafunzi wanashindwa kwenda shule na watu wazima wanaathirika, kina mama wajawazito wanapata shida hata kwenda hospitali, hata wakiumwa uchungu inakuwa adha, kwa sababu dereva pikipiki hawezi kukubali kukupitisha pale tena kama usiku na panakuwa pana maji. Pikipiki nyingi zilikuwa zinakufa hapa maji yakiingia kwenye engine. Kwa hiyo akaambia kwamba hizo pesa zitakwenda kata ya Ifucha na milioni 149,473,000 na milioni 350 itakwenda kata ya Kabila. Kwa hiyo miradi hiyo ikawa imepita sehemu mbili kwa hizo pesa.
Daraja hili limeweza kuleta manufaa gani sana kwa wananchi?
Kwa kweli daraja hili ni mkombozi. Ukizingatia huku ndiko wanakotoka wakulima wengi. Ukianzia Ifucha huko Kigwa wapi, wanapitisha hapa vyakula vya kutosha, wanaingiza mjini. Yaani huku ndo kuna wakulima wengi. Kipindi cha nyuma hapa bajaji zilikuwa zinaanguka, wamefunga labda magunia 14 au 20 ya mipunga au ya mahindi, akifika hapa akiteleza ameanguka, mpunga unaloana, akienda kukoboa tayari ule mpunga unakatika katika, tayari inakuwa ni hasara. Lakini sasa hivi wakulima wetu wanapitisha chakula kwa raha na starehe, wanafunzi wanapita vizuri, hakuna mtu atakayetoa kisingizio kwamba mimi leo nauma tumbo, kumbe akiogopa baridi ya hapa. Sasa hivi wanapita raha na starehe, kwa kweli ni burudani. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu.
Zamani tulikuwa na shida kuvuka hapa, ilikuwa ni kwa shida sana. Asilimia kubwa maji yalikuwa kama yakijaa hapa, ina maana wengine walikuwa wanavushwa kwa mtumbwi kutoka hapa na kuja huku.
Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni kitu kama shilingi ngapi, lakini kwa kitu kama 200 200, maana sisi tulikuwa na baskeli. Watu walikuwa sijui wanasema ni 200, saa nyingine na zaidi na 200. Mtu anaweza 500, 1000 ndio anavushwa.
Okay. Kwa sasa tangu daraja limetengenezwa hili, vipi limekusaidiaje?
Mheshimiwa diwani kwenye kipindi cha uongozi wake amejitahidi kwa kweli kwa kutengeneza hiki kitu. Kimeleta manufaa makubwa na bado kinaendelea kuleta.
Kwa kuna maji. Hayo maji Ilikuwa inatupa usumbufu, uwe na gari, uwe na pikipiki, uwe na basikeli, ilikuwa ni usumbufu mkubwa kwa kweli. Kasi kwamba hata kama uko na mtoto huko peke yako unampeleka sijui hospitali, tulikuwa tunahangaika namna ya kuvuka mpaka wewe una mtu labda kusaidia, lakini kama hamna mtu itabidi usimame tena na mgonjwa wako kusubiri mtu wa kukuvusha. Mtu wa kuvusha akipatikana, haya ndo naendelea na safari. Lakini kwa hapa kwa kweli tulihangaika kwa muda mrefu sana, tena muda. Kwa hilo sasa hivi tunashukuru. Na wanafunzi pia walikuwa wanahangaika, iwe kule iwe huku, maji walikuwa hayapitiki, wanaacha kwenda shule kwa sababu ya maji. Kwanza kabisa namshukuru uongozi wa diwani, kwa sababu diwani ndo alichangamkia hili swala, na mpaka sasa wanafunzi wanaenda vizuri na sisi tunaenda vizuri tu kwa haraka. Cha pili tunamwombea kwa Mungu aendeleze uongozi wake na moyo uendelee kuwa hivyo hivyo, asione mabadiliko yoyote, sababu tukipata kiongozi kama huyu kwa kweli tunashukuru.